MoJay leo ameamua kuweka video hizi kwenye peji yake ya Instagram na kumuonyesha mpenzi wake kwa mara ya kwanza kabisa baada ya mahusiano yake yaliyopita na Gigy Money kuwa na drama nyingi sana. Na utakumbuka hivi karibuni tu Gigy Money aliandika maelezo mengi sana kwenye peji yake ya Instagram kwamba MoJay ni kama amemtelekeza yeye pamoja na mtoto, yani hatoi matunzo ya mtoto wake. Sasa inaonekana pengine MoJay hivi ni vitu ambavyo hapendi labda kuenda navyo mitandaoni, hakujibu chochote kile zaidi tu ya leo ambapo ameamua kuja kuonyesha sasa hizi video akiwa na huyu mwanamke wake mpya. Na hapa kama unavyoona wakiwa katika hizo moments za mahaba na nini, ameandika tu kwenye peji yake kwamba leo naomba dunia nzima ijue kama nimekamatika. Kwa muda mrefu nilikuwa kwenye dimbwi la upweke uliokithiri baada ya moyo wangu kuingiwa ganzi kutokana na maumivu niliyowahi kuyapata hapo mwanzo. Ni wazi kwamba nilipoteza imani katika swala zima la mapenzi. Nilijiaminisha kwamba nipo kwa ajili ya kushuhudia furaha ya mapenzi kwa wengine na sio kwangu. Hakika nilimwomba Mungu sana anikutanishe na mmoja ambaye atanitoa upweke, atanionyesha upendo na kunifanya niishi kama mwanaume niliyekamilika. Leo naomba nikiri wazi kwamba nakupenda sana mke wangu mtarajiwa, mama bora kwa watoto wangu, mshauri wangu, furaha yangu. Ni kweli kwamba umenibadilisha sana mpenzi wangu, umenionyesha upendo uliokithiri ambao sikuwahi kuupata hapo mwanzo. Hakika wewe ni mwanamke bora kuwahi kukutana naye kwenye maisha yangu. Lakini kipekee zaidi naomba niwashukuru wazazi ama walezi waliokulea, kwani naamini ubora ulionao ni kwa sababu ya wazazi au walezi waliokulea ambao walikulea katika misingi ya kukujenga kuwa mwanamke mkamilifu mwenye hofu ya Mungu na upendo uliokithiri. Hakika najiona mwanaume mwenye bahati sana kuwa pamoja na wewe maishani, kulala, kuamka pamoja, na kula na kunywa pamoja, kucheka na kulia pamoja. Ulinionyesha upendo hata kabla hujanijua kwa undani. Ulinivumilia hata pale pasipohitaji uvumilivu. Ulinikingia kifua hata pale nilipokosea. Ulihiari kupoteza kila kitu ili kutunza penzi letu. Sina cha kukupa mke wangu, mama bora kwa wanangu, mshauri wangu, zaidi ya kukupa upendo, thamani na heshima siku zote. Nakupenda sana mke wangu, kipenzi changu. Amemtag hapa, anaitwa Mina huyu dada. Nimepitia kwenye peji yake ya Instagram, hakuna post yoyote ile, zaidi tu kwenye DP kaweka picha ya mtoto. So sijui pengine huyu ni mtoto wa MoJay, kwa sababu nakumbuka kwenye kitu ambacho Gigy alikiandika anasema kwamba amesikia tetesi kwamba MoJay ikapata mtoto na mwanamke mwingine. So maybe huyu mtoto ambaye amewekwa na huyu bidada Mina kwenye profile hapa huko Instagram, inawezekana ni mtoto wao, labda watakuja kutufahamisha huko baadaye. MoJay anaendelea hapa kwamba God bless you, naisubiri kwa hamu sana siku ya ndoa yetu, naona kama siku hazifiki hivi. Nakupenda leo, kesho na milele. Hashtag my life partner, hashtag mama watoto wangu. Na hapa chini naona kuna comments za watu wengi sana wamekuja. Nimeona pia comment ya Mina ameandika my husband, my everything, I can't wait for our wedding day. I love you, you are amazing. Akamwekea pia emoji za kopakopa hapa. Watu wengi mashabiki pia nimeona huyu ameandika Gigy huko hali yake leo sijui kama kibenteni kitapikiwa leo. Mwingine ameandika kama wifi naongea usipomuoa ugongwe na gari, utupwe baharini uliwe na samaki, kila lenye heri MoJay. So utani wa mashabiki hapa na wengine wengi sana wakiendelea kumwandikia vitu vya kumpongeza. Wengine ndio hivyo wanaendelea kumtag Gigy Money hapa kwa sababu unafahamu tena connection ya MoJay na Gigy Money haiwezi kupotea kwa sababu kuna mtoto ambaye anawaunganisha hapo katikati, Myra, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine bado stories za Gigy Money na MoJay utaendelea kuzisikia sana kwa sababu ya hicho kitu ambacho ni mtoto. So ndio hivyo, MoJay yupo kwenye mahaba na hapa anavyomuelezea huyu mwanamke wake ni kama amezama, amekutana na mwanamke ambaye hajawahi kukutana naye katika maisha yake yote, na anakiri wazi kwamba mapenzi ambayo anayapata hajawahi kuyapata tangu aingie kwenye ulimwengu wa mahusiano. Let's wait tuone kama haya anayosema yatatimia kwa maana ya kufunga ndoa na vinginevyo. Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.